Amebaki akitazama kitabu cha picha za zamani za mkewe Irene Adhiambo ambaye kwa sasa hayupo tena. Ni hivi majuzi tu pale mkewe alishikwa na uchungu wa kujifungua na kukimbizwa na mumewe kwenye hospitali ya kaunti ya Homabay.
What they told us, they have one theater, they have two theater. One is already having a client, the patient is in, and the other one, they don't have items.
Hakuridhishwa na jawabu hilo na kisha kupewa rufaa kwenye kituo cha afya cha Karachuonyo ambayo ni hospitali ndogo. Muda ukiwa hauko nao tena, hali ya mkewe ikazidi kuwa mbaya.
I tried to refuse because I was imagining the distance from here, Homabay, to Oyugis.
Walipofika katika hospitali yenyewe, upasuaji wa dharura ulifanywa ili kumtoa mtoto ambaye tayari alikuwa shafariki. Alikabidhiwa maiti ya mtoto wake na kusafiri nayo hadi Homabay kumzika, lakini kupokea habari kuwa hali ya mkewe haikuwa nzuri. Wawili hao wakiwa wamesubiri miaka 10 kabla ya kupata mtoto wao wa kwanza. Paul ni mwingi wa machungu.
I was very happy, but the result was very painful.
Haya yanajiri huku wakazi wa kaunti ya Bungoma wakiandamana baada ya mwanamume mwenye umri wa miaka 60 kufariki baada ya kuripotiwa kusubiri kwenye foleni kwa zaidi ya masaa 3 kabla ya kupokea huduma ya afya.
Wagonjwa wako wengi na hakuna matibabu. Tunaona ya kwamba hii kliniki ifungwe kama hakuna mtu wa kutusaidia.
Kweli tulitaka tulete ndani ndio daktari ya examine hata tu confirm kweli kama mgonjwa amekufa ama hapana, lakini kwa sababu ya ile hostility yenye surround yenye ililetwa na wale watu walikuwa wameaccompany mgonjwa na the crowd that came around, hatujaweza.
Kinaya kikuu kikiwa wakazi kutoelewa ni vipi huduma zilizoko mashinani ni adimu, kana kwamba kina mama wanafariki kila leo wakijifungua hospitalini, huku Wizara ya Afya ikijihusisha na madai ya ufujaji ya mabilioni ya pesa. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.